Mtani wako kwenye grupu lake naye ni kama vile vile ambavyo Simba yupo nafasi ya mwisho kwenye kundi. Kila ukiangalia mtani wako naye unampa nafasi ya kutoboa katika kwenda katika hatua ya robo finali.
Ngumu sana kuyazungumzia mazoea ya mtu. Unajua, unapokwenda kuzungumzia mazoea ya mtu unamkosea. Kwa sababu hapa ambapo likofika ni mazoea ya Dar es Salaam Young Africans. 1998 2024 ndio anakwenda kushiriki mashindano katika group stage. Na ndio maana hata focus ya Simba na Yanga ni vitu viwili tofauti. Ahmed Ally akisimama anawaambia wana Simba, target ya Simba mwaka huu kuhakikisha tunafika nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Ally Kamwe akisimama anawaambia wana Yanga, target ya wana Yanga mwaka huu kuhakikisha tunacheza group stage. Haya ni mitizamo miwili tofauti. Sasa wao wenyewe ndio wanaweza kuzungumzia kwa pointi hizi mbili walizozipata katika haya mashindano, walikuwa na haki ya kuzipata au walikuwa hawana haki ya kuzipata? Kwa sababu 98 2023 24 kwenye mashindano haya kwenye hatua ya group stage Yanga hajawahi kupata ushindi na timu yote duniani toka Mungu alivyoitengeneza hii dunia.
Kisugu.
Brother, rekodi ziko wazi. Rekodi ziko wazi. Sio vizuri? 98 hajawahi kupata ushindi.
Haijawahi kupata ushindi.
2004 mpaka sasa hivi tunavyozungumza, japokuwa mashindano hayajaisha, bado hajapata matokeo.
Kisugu.
Tena vitu viwili. Moja, hajapata matokeo, pili hajapata bahati hata kushika nafasi ya tatu kwenye grupu lake.
Yanga yuko kwenye kundi gumu.
Sio kama unanielewa vizuri? Leo kuna mshabiki wa Yanga anasema Yanga alikuwa na kundi gumu. Yanga wamecheza na Al Ahly, Simba wamecheza na Al Ahly, Simba waliongoza kundi.
Wanakuambia kundi lao gumu kuliko lenu.
Kwa Yanga ni kweli gumu. Kwa Yanga ni gumu. Hata mimi siku yote Yanga alipopangwa nikasema Yanga humu atoboi. Na ndio maana hata watu wa Yanga wenyewe wanafarajika, wanafungwa tatu na Belouizdad, wanasema tumefungwa na timu yenye uwezo.
Wao wanakuambia kama wangepata kundi lenu nyinyi wangekuwa sasa hivi wanaongoza kundi.
Ni kweli. Wao wangepata kundi la kwetu sisi, wangeongoza kwa sababu gani? Wao wanatathmini uwezo wa Simba na kundi lile, kwa nini asiongoze? Maana hata Yanga wenyewe uwezo wetu sio unakubali. Wanashangaa kwa nini uwezo wa Simba na timu zile asiongoze? Maana yake Yanga wenyewe uwezo wao wanafanyaje? Wanaokubali.
Wanaokubali uwezo wa Simba.
Na ndio maana leo wanadauti kwa nini Simba kundi lake asiongoze. Maana yake wanajua Simba uwezo wake ni nini? Ni mkubwa. Anastahili kuongoza kwenye kundi lake. Akikosa kuongoza, na ndio maana wao wenyewe wanajenga hoja kwa nini Simba Sports anashindwa kuongoza kundi lake.
Unadhani kwamba Kisugu, sio kwamba wanadhani kwamba timu ambazo mpo nazo, wakiangalia ASEC Mimosas, wakiangalia Jwaneng Galaxy, wakija kuangalia Wydad ya Athletic, wanaona kama vile kwa msimu huu hasa kwa Wydad ni timu mchekea sana. Wakija kuangalia ASEC pia si timu ya kuwatisha kiivo na Jwaneng Galaxy, wanaona kama nyinyi kwenye lile kundi mmekuwa vibonde, yani ubora umeshuka maradufu. Hauzani kama ndio maana wanahisi kama wangekuwa kwenye lile kundi wangeweza kutoboa tofauti na kundi lao ambao wakiangalia ni mabingwa wa nchi zao. Ukimzungumzia CR Belouizdad, ukimzungumzia Medeama ni bingwa wa Ghana, ukimzungumzia Ahly ni bingwa wa kule kwao Misri.
Unajua, ndio maana nikasema mpira umevamiwa kweli, mpira umevamiwa. Hata mwandishi leo naye anaonyesha mpira kavamia. Unajua, unapozungumzia kundi la jepesi unamzungumzia Wydad Casablanca, ndio timu ya pili kwa ubora kwenye bara la Afrika. Kataa hilo. Sio, unanielewa vizuri? Unapozungumzia Wydad unazungumzia timu ya pili kwa ubora kwenye bara la Afrika. Unapokwenda kuzungumzia ASEC Mimosas, hakuna mtu wa mpira asiyojua story nzuri ya nani? Ya ASEC Mimosas katika Afrika. Sio, umeelewa vizuri? Leo katika timu chache ambazo ukihesabu miaka 10 iliyopita wameweka standard nzuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ni ASEC Mimosas. Unasemaje ASEC ni timu ndogo? Leo mnaizungumzia Yanga timu kubwa. Toka 98 2023 Yanga anakwenda group stage, sio? Sasa hesabu toka 98 mpaka 23 kati ya Yanga na ASEC Mimosas nani ameshiriki mara nyingi katika mashindano hatua ya group stage klabu bingwa? Unasemaje ASEC timu ndogo?
Wanaangalia current performance. Unajua football is about current performance. Hatuwezi kuiangalia historia kivile kama current performance. Ukiangalia kwa zamani au kama ingekuwa ni zamani, tukiangalia historia, Wydad ni timu kubwa, si ndio? Ni ubora. Unaweka Wydad anaanza vizuri kwenye hatua ya makundi compared na hii michezo mingapi Wydad anakubali kufungwa kwenye uwanja wa kwake. Hauoni kama current performance yao imeshuka? Ndio maana watu wanasema ni kama vile kundi mchekea kwa current performance.
Matokeo ya mechi hayaendi kuondoa ubora wa mchezo wa timu. Mfano mdogo, Dar es Salaam Africa amefungwa na Ihefu. Tuondoe ubora wa Yanga kwa sababu kafungwa na Ihefu? This is football. Bado ubora wa Wydad Casablanca utabaki uko pale pale. Ubora wa ASEC Mimosas bado utabaki uko Pale pale. Simuona vizuri? Jwaneng Galaxy ni timu ambayo haina uzoefu mkubwa, lakini pia mwaka jana alipata bahati ya kuingia katika group stage, si ndio? Lakini mimi leo siwalaumu watu ambao wanasema Simba kwa nini kundi lake anashindwa kuongoza, kwa sababu wamepima uwezo wa Simba, wameona uzito wake ni mkubwa kuliko anaoshiriki nao. Na ndio maana leo Yanga anasema sisi tuko kwenye kundi gumu kwa sababu tumecheza na bingwa namba 1 wa Afrika Al Ahly. Sisi Al Ahly tushai kumuongoza wakati tuko naye katika kundi moja. This is football.
Bwana Kisugu, baadhi ya wananchi mashabiki wa Yanga wameanza kumtoa kasoro Gamondi. Kocha ambaye wengi walikwambia kwamba analeta pila ile la Argentina, la Amerika Kusini. Wapo watu wanakuambia kwamba anaua vipaji ndani ya Yanga. Wewe mmoja kati ya watu ambao wadau wa soka, pamoja kwa mashabiki wa Simba, lakini kuna jicho lingine ukiangalia la soka, unaona kweli Yanga kwa kipindi hichi kama imedrop kweli katika performance tokea Gamondi alivyoingia. Tukianzia kimataifa, lakini pia kwenye ligi unaiona hiyo, baadhi ya watu kulalamika. Watu wa Yanga wapo wanakuambia kwamba Gamondi hatumuelewi mpaka sasa hivi, na tunaona kabisa anaua vipaji ndani ya Yanga.
Wamechelewa sana watu wa Yanga. Kwanza niwapongeze katika hilo. Kuchelewa kuona kwamba yule mwalimu anachelewesha. Mimi ndo mtu wa kwanza Gamondi anakuja katika nchi. Baada ya kupitia rekodi zake kule ambazo alikotoka, nilizungumza kwamba mwalimu huyu ni ngumu sana kuipeleka Yanga ambapo pale wanapohitaji kwenda. Simuona vizuri? Example, angalia kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Yanga anakwenda Algeria ugenini. Anakwenda kukutana na timu bora katika bara la Afrika, Belouizdad. Kwa sababu leo uwezo ukatamka timu bora kwenye bara la Afrika ukakosa kuitaja SR Belouizdad. Simuona vizuri? Unakwenda kupishana na Belouizdad nyumbani kwake ukiwa na kiungo mmoja Khalid Aucho. Nini unakitafuta kitokee? Kwa hiyo mimi nasema nisingependa sana kuzungumzia kocha wao, ni waachie wenyewe. Kwa sababu wanasema kama mbwai na iwe mbwai, si ndio? Lakini kikubwa niwaambie wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga walichelewa kumgundua Gamondi ni kocha wa aina gani. Mimi nilizungumzia uwezo wa Gamondi mapema. Na niwaambie tu, Gamondi mpaka hivi sasa anatembelea nyota ya Nabi.
Kisugu.
Gamondi anatembelea nyota nani? Ya Nabi. Leo hii ukikaa hata usingizini ukiwa umekoloma, umelala. Ukiamka ukisuka Yanga wanafanya sababu unajua kabisa anaingia Morocco.
Bwana, mbona unasema na kikosi kipana na wazaji na Morocco peke yake?
Sana ndiye mkamuze Gamondi ndio atajibu. Lakini nenda kamwangalie toka aje. Mimi nakwambia wewe lala usingizi. Ukiamka tu Yanga anafanya sabu. Yanga wala usio unapata tabu kutafuta bango nani anatoka, unajua kabisa anatoka nani. Anatoka fulani anaingia Morocco. This is football. Kwa hiyo wao wenyewe wataangalia uwezo wa mwalimu wao, lakini Yanga wajue kwamba sisi tumemleta mwalimu bora katika walimu bora katika bara la Afrika, Bwana Benchikha, na Simba imeonekana.
Wapo ambao wanakuambia kwamba kuja kwa Benchikha kumeleta mchecheto kwa Yanga, kuona yule kocha mbona kama mkubwa sana. Hiyo nakwambia imeleta mchecheto sasa, wanamlinganisha kati ya Benchikha na Gamondi, wanaona Gamondi kama bado hajafika zile level za Benchikha. Kwa hiyo kama kuna ka pressure hivi ambacho wananchi wanakutana nacho kwa sasa hivi.
Kwanza lazima nikiri ni mwalimu mzuri kama nilivyosema hapo awali. Lakini niwapongeze sana management ya Yanga. Kubwa huwa wanapenda sana kwenye ushindani. Leo wameona Simba namna ambavyo mwalimu Benchikha alivyomleta. Na mimi nao wanaweza kutafuta mwalimu mkubwa kama Benchikha ili malengo ya Yanga na utaratibu wa Yanga uweze kwenda kukamilika. Hatuko kwa ajili ya kukomoana Simba na Yanga. Tuko kwa ajili ya kuona football ya Tanzania inasonga mbele. Na leo hii tumekwenda tumefanikiwa pakubwa sana kwenye football ya Tanzania. Leo tumekwenda kutengeneza principle kwenye soka ya Tanzania. Tuwe na heshima kubwa kwenye bara la Afrika. Nafikiri leo umeona namna ambavyo mwaka jana Dar es Salaam Young Africans alikuwa mwana fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika. Tumeona vizuri? Ukiangalia mwaka jana timu ya taifa ya Tanzania imekwenda kufuzu kucheza mashindano ya AFCON 2024 katika nchi ya Ivory Coast. Ukija kuangalia Simba Sports ni klabu ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Hii yote vimekuja kwa sababu kuona tunataka changamoto ya mpira wetu uweze kusogea mbele. Na ndio maana kuna muda mwingine tunakwenda kukosoana, si kwa sababu tu ya kukomoa, ili tunakosoa waweze kujifunza, ili kiasi kwamba utafute mtu sahihi ili football ya Tanzania iweze kufanyaje? Kwenda. Football ya Tanzania inapokwenda kusonga mbele, maana yake ndio tunakwenda kumuunga mkono mama yetu wa Kizimkazi, Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio maana yeye ameamua kupambana kuhakikisha mwaka 2027 tunakwenda kuandaa mashindano ya AFCON. Kwa hiyo wao tunapozungumzia Kwamba Gamondi ni kocha wa kawaida. Maana yetu tunakwenda kupeleka changamoto ili walete kocha ambaye anaweza kukompiti na kocha wa Simba nani? Simba Sports Club maana yake ni Benchikha. Sio? Leo unapozungumzia Benchikha unazungumzia mwalimu bora kwenye bara la Afrika.